Mimi nitasema hili tu upande wa siasa za kitaifa. Wale watu ambao wamekubaliana kwamba lazima William Ruto aende nyumbani ni wengi sana, ni wengi sana, na hakuna mtu ambaye angependa William Ruto aende nyumbani zaidi ya mwingine. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba wenzetu ambapo wako kwenye upinzani wasifanye ile wanaita gatekeeping ya hii Wantam movement. Hakuna mwenye Wantam movement. Sisi wote hapa, hata Busia ukiuliza hapa kwenye soko, watu wanasema one term. Kwa hivyo usiwe ni kana kwamba wewe ndio unajichagua kwamba wewe ndio kiongozi wa Wantam movement. Wengine wetu kama Sifuna, vile mnavyonijua, nilikuwa naimba Ruto must go 2023 nikiwa na sufuria kwa kichwa, na wakati huo hata Rigathi Gachagua bado alikuwa na nani? Alikuwa na William Ruto. Kwa hivyo
Welcome back again to the TV. Wakenya, tukikosa kujichunga, Mr. Excellency William Samoei Ruto na wale watu wanasema one time my people, tutashtuka sana kuona Mr. Excellency William Samoei Ruto akirudi the second term, my people. Kwa sababu gani nasema hivi, my people? It's because the opposition inakaa ni kama inataka kusplit. Why? Kuko na watu wako na tamaa na watu wengine eti yo tunasikia wametumwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto in order waweze kusplitisha that opposition, wanapatiana the information vile wanapanga, my people, ati yo in order waweze kusplit the votes of Mount Kenya. So Kenyans, nasema this because of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua the other day aliweza kusema eti yo sijui Sifuna Linda Mwananchi wasiweze kuja Ol Kalou, my people. It's like Rigathi Gachagua anaogopa the Linda Mwananchi, ni kama anaona watakuja Mount Kenya, the DCP party ikose kuwa popular, my people, na Rigathi Gachagua anataka aitwe the kingpin of Mount Kenya, my people. So Kenyans, mi nasema Rigathi Gachagua mazee ako na tamaa sana, and Rigathi Gachagua anafaa punguza hiyo tamaa in order Mr. Excellency William Samoei Ruto aweze kurudi nyumbani, my people, because Gachagua anajiona ni kama yani ni yeye the Mount Kenya kingpin, yani yeye the Wakikuyu wote ni yeye anawachukua watu wote wa Mount Kenya, at the Wantam movement ni yeye alianzisha, my people. Na kama unakumbuka vizuri Wantam movement, my people, hadi akina Sifuna wakiandamana in 2023, huyu Rigathi Gachagua bado walikuwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto. Hadi Rigathi Gachagua ni yeye alikuwa anakuja hapa hivi kwa social media kusema ati ukienda maandamano kuchokoza polisi una expect polisi wakufanyiaje, my people? Na saa hii tunaanza kuwa na makillings kila wakati, na Rigathi Gachagua ako tu pale ni yeye wa kwanza kusema ati yo sijui kuko na manini, kuko na manini, my people. Before we continue, let's check this video of Sifuna tusikie vile aliweza kuambia Rigathi Gachagua ako na tamaa sana, my people, aweze kupunguza tamaa in order one term iko unstoppable. Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below.
Mimi nitasema hili tu upande wa siasa za kitaifa. Wale watu ambao wamekubaliana kwamba lazima William Ruto aende nyumbani ni wengi sana, ni wengi sana, na hakuna mtu ambaye angependa William Ruto aende nyumbani zaidi ya mwingine. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba wenzetu ambapo wako kwenye upinzani wasifanye ile wanaita gatekeeping ya hii Wantam movement. Hakuna mwenye Wantam movement. Sisi wote hapa, hata Busia ukiuliza hapa kwenye soko, watu wanasema one term. Kwa hivyo usiwe ni kana kwamba wewe ndio unajichagua kwamba wewe ndio kiongozi wa Wantam movement. Wengine wetu kama Sifuna, vile mnavyonijua, nilikuwa naimba Ruto must go 2023 nikiwa na sufuria kwa kichwa, na wakati huo hata Rigathi Gachagua bado alikuwa na nani? Alikuwa na William Ruto. Kwa hivyo tunataka kuwaomba wale viongozi walioko haswa kwenye upinzani, kama unakubaliana na kauli ya walio wengi wa Kenya kwamba lazima tumfanye Mheshimiwa Ruto one term president, tusitoe cheche ama semi ambazo zinapelekea kuwadhulumisha wengine wenye mawazo sawa na yenu. Unanielewa? Kwa hivyo hii mambo ya kuita watu project kwa sababu wewe unataka uonekane ni kana kwamba Kenya hii we have only a choice of five people. It is not possible. The people who are better than William Ruto in this country are more than 50 million. We are 55 million people. You cannot tell me we cannot find somebody who's better than William Ruto. So wasitufanye ama wafanye Wakenya wafikirie kwamba ni watu watano tu walioko kwenye opposition, ati kama si huyu ni huyu ama si huyu ni huyu. Kenyans have choices. Kenyans have choices. Na hata hapa Busia Kuna mtu amesimama urais, kwa nini hamuniulizi mambo yake? Sauti zote ambazo zinasema lazima tuikomboe nchi yetu lazima zifanye kazi kwa kipamoja, lakini hii mambo ya kurushiana cheche za maneno, kwa sababu inatakana wewe uonekane kana kwamba wewe ndio mwanzilishi wa hii mambo ya one term. One term tulianza sisi kina Sifuna 2023 tukiwa na sufuria kwenye kichwa tukisema Ruto must go, na wengine wenu mlikuwa wakati ule na nani na Ruto huyo huyo ambaye mnasema ni mbaya. Sasa hivi wanasema tumetumwa sisi ni project, kwa sababu unajua kuna wazee ambao wanafikiria vijana hatuwezi kununua hema kama ili tuweke mkutano hapa tuongee. So wanaanza kusema, "Oh, tumepewa pesa na watu fulani." Watoe ushahidi, watoe ushahidi kwamba tumepewa fedha na watu fulani. Kenya haijakosa viongozi and we cannot be limited in our choices.
Kenyans, manze tunafaa tuungane kama the Wantam Movement, Edwin Sifuna, George Natembeya, watu wote, the opposition yote, my people, the Jubilee, the DCP, na waform kitu moja, my people. Lakini Rigathi Gachagua anataka ni kama pale wakienda kukaa kwa meza, anataka apewe yani the biggest share, my people. Sijui kama mnaona hivyo, Rigathi Gachagua ni kama anataka apatiwe the biggest share pale kwa government ni nini, ati kwa sababu yeye ni the kingpin of Mount Kenya, na hakuna kitu kama hiyo, my people. This guy ni yeye ataweza kutufailisha kama the opposition, kwa sababu sahi Mr. Excellency William Samoei Ruto ana get the chance ya kuweza kuingia pale, anataka anafurahia sana mkigawanika, anafurahia sana Gachagua akitoa this statement, huyu mwingine akifanya hivi, my people. It's so sad, my people, kuona Rigathi Gachagua manze, si mara ya kwanza ama mara ya pili, hata ya hivyo koti iliweza kusimamisha Rigathi Gachagua asiweze kuvie in 2027 because manze Rigathi Gachagua anaweza sema haya akikosa kuwa the president, kwa sababu this guy alikuwa anaonekana ako na tamaa sana, my people. Kama mnakumbuka vizuri, aliweza kusema eti yo muweze kumpatia Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2027 aweze kumtoa, ati ampeleke nyumbani, my people, na hakuna kitu kama hiyo, my people. Ako na machungu kwa sababu aliweza kuimpeachiwa, lakini anasahau that pia Wakenya wako na machungu kwa sababu Mr. Excellency William Samoei Ruto ameweza kuwafanyia mambo, my people, lakini Rigathi Gachagua ako na tamaa sana, my people. Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. What do you think about Rigathi Gachagua? Ako na tamaa ama ni mimi namuonea, my people? Hebu comment hapo chini kwa sababu mazee, opposition tukikosa kujichunga, Mr. Excellency William Samoei Ruto tunaona akirudi the second term, my people. The other day aliweza kusema mwenye tu anaweza shindana na yeye alikuwa baba, na saa hii ni Rigathi Gachagua na hawa watu wengine, lakini my people, inaga mambo kinagaubaga, acha tuseme ni kinagaubaga, my people. Letu jicho tu tugoje 2027 tuweze kuona vile mambo itakuwa pale in election, au sio? Tupatane next time.